Kwema, nashukuru Mungu.
Uko gudi kabisa?
Niko vizuri. Yes.
E bwana, wananchi mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nne mfululizo, kikosi chao kinaendelea kujipambanua pale kileleni, lakini huwezi ukaacha kuona maeneo ambayo yanahitajika kufanyiwa repair ndani ya kikosi hicho. Kuna sehemu ambazo wao wenyewe mashabiki wanakubali kwamba kuna sehemu inabidi watu waongezwe, kuna sehemu watu wapungue. Kwa unavyokitazama kikosi cha Yanga kwa ufundi zaidi, ni sehemu gani ambazo unahisi zinatakiwa zifanyiwe sana marekebisho?
Yanga kwa bahati nzuri ina wajuaji. Ina wajuaji wengi sana, lakini before hawajaingia kwenye kufanya huo usajili ambao mimi naweza nikataja tu sehemu mapungufu yalipo na nini, wanapaswa kuhakikisha kwamba this time around usajili unakuwa wa kitaalamu, kwa sababu wamekuwa wakifanya usajili unabumba unabumba, lakini ndio kwa sababu pia timu walikuwa tayari wako nayo ambayo imewabeba misimu iliyopita. Kwa hiyo wale wachezaji wamekuwa wakijirudia kwenye kuibeba timu mara kadhaa, kwa hiyo wasitegemee pia msimu ujao watakuwa na nguvu kama ambayo wako nayo sasa hivi. Kwa hiyo ina maana hii sajili watakaofanya sasa hivi huu ndio utakuja kutoa picha ya kitu gani ambacho watakuja nacho msimu unaokuja, kwa sababu tena sio unaingia msimu unaokuja unaona sura zile zile ndo zianze kuibeba timu, huku Diarra, Dickson Job, Baka, sijui Mudathiri, sijui Dube, sijui nani. Hawatokuwa tena na hiyo nguvu inayohitajika. Kasi ya ushindani wa ligi utakuwa kwao imekuwa nzito sana kumudu kwenda nayo tena msimu mzima na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hicho watakachokileta ndo kitakachokuja kuamua sasa wapi ambapo wao wanakwenda wanakuja kukileta katika msimu unaokuja. Lakini kwa bahati mbaya naona maeneo ambayo wanapaswa kusajili ni mengi sana kuliko kawaida. Kwanza wabidi watafute goalkeeper. Kwangu mimi naamini Djigui Diarra ni goalkeeper mzuri sana na inafahamika hivyo, lakini tuwe tuna kawaida ya kusoma alama za nyakati.
Kwa nini
Ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa kuna viashiria vinaonyesha anaweza asiwe msaada kuelekea msimu ujao, na itakuwa vyema zaidi kama Young Africans wata assess option ya kutafuta goalkeeper mwingine mzuri zaidi mapema, kijana mwenye uchu wa kufanikiwa ambaye anahitaji mafanikio, na ikibidi Diarra ongeza kumtia sokoni mapema sana. Yes, ma fullback wao, mimi Israel Mwenda siwezi kumrate kama fullback ambaye anatosha kuicarry Yanga kwenye malengo yake. Unajua malengo ya Yanga ni makubwa sana. Ubingwa sijui wafike mbali kwenye michuano ya kimataifa, wachukue kombe la FA sijui. Sasa unaibidi uwe na quality ambayo itakupa hata kama hiyo siku hiyo mchezaji yupo kwenye 70% tu ya ubora wake, basi anaweza akakupa kitu kikubwa sana. Israel Mwenda nadhani ni mchezaji mzuri, lakini kwa malengo ya Yanga na ukubwa wa Yanga anapaswa kutafutwa fullback mwingine ambaye anakwenda kutoa upinzani kabisa kwa Yao Kouassi, sio tu awe anaenda pale, kwa sababu Yao Kouassi mwenyewe pia ametoka kwenye injury ya muda mrefu. Huwezi jua msimu ujao ataweza kuenda na run hiyo pasi na kupata majeraha na vitu kama hivyo. Lakini kwenye eneo la mabeki wa kati pia wameshatumika sana, Dickson Job, Ibra Bacca. Job amepata majeraha ya muda mrefu. Ukitizama assessment ya mabeki wengine, kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto, utagundua makosa anayoyafanya hayavumiliki na muda mwingine anaikosti timu kabisa, yanapelekea mpaka inakuwa timu inaonekana ni mbovu kiulinzi, lakini kumbe ni kwa sababu ya makosa yake baadhi yanaikosti timu. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna backup nzuri ya mlinzi wa kati pale, na tayari nimesikia wanamhitaji Nasri Kombo kutoka TRA, Nasri Kondo kutoka TRA United. Lakini upande wa fullback wa kushoto Shadrack Boka inatosha sasa. Yes, inatosha sasa. Inatakiwa fullback mwenye creativity akiwa kwenye eneo la mbele. Sio fullback ambaye anakimbia tu na kurudi na kufanya, na hata defending yake ni very average. Anahitajika fullback ambaye ana hadhi ya kucheza katika kikosi cha Young Africans. Umeelewa? Na of course sasa hawezi akatumika Mohamed Hussein peke yake. Kumbuka yule Simba tu pale alikuwa anacheza consecutively pasi na mapumziko yoyote, pasi na challenge yoyote. Kwa hiyo yule naye huwezi ukamwacha yeye akucarry msimu mzima. Kuna FA, kuna Champions League, kuna ligi kuu, sijui kuna nini, kuna mapinduzi, sijui kuna nini. Kwa hiyo unahitajika fullback mwingine. Sasa hapo tayari hapo kwenye eneo la back four yote hapo kuna maingizo yanabidi yafanyike na goalkeeper. Kwenye eneo ambalo linawafanya Young Africans wanajiuliza mbona hatuchezi mpira wa kuvutia, ni kiungo. Viungo wa Young Africans ni wale wanapenda kuzurura, anaweka pasi hapa yuko kule.
Ana receive yuko, yani hakuna yule ambaye ana uwezo wa kuicontrol tempo ya mchezo. Mudathiri, Duke, wote hawa ni maprogressor wazuri zaidi. Kuna kiungo ambaye anahitajika ambaye ana uwezo wa kuslow tempo. Kuna muda timu inakuwa inacheza kwenye tempo fulani, kuna muda timu ina connect kutoka kwenye build up kwenda kwenye eneo la mbele. Yani yule kiungo ambaye ana hizo instinct, hizo sifa, anatakiwa aje hapo, mwenye ubunifu wa kuweza hata kuichezesha timu kutokea chini na vitu kama hivyo. Mimi nikimwangalia Mudathiri na Duke naona ni viungo ambao umeweka pasi hapa, Mudathiri tayari kashasogea juu, anahitaji iwekwe juu hivyo. Inabidi muda mwingine Pacome ndo ashuke chini aje acheze na pivot moja ili kuifanya timu itoke sasa chini kirahisi kuja kwenye eneo la mbele au kupiga sasa pasi ya kufungua shambulizi kutokea chini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ina limit uwezo wa timu kucheza mpira wa kuentertain na kuvutia pasi na kuathiri matokeo. Sasa ndo nachokisema, Damaro ni mchezaji mzuri, na katika kitu ambacho kinamkosti pia miongoni mwacho ni pamoja na viungo wa Young Africans ambao wanapatana nao, kwa mfano labda Mudathir, labda na Duke, wote wanapenda kuoperate juu, kucheza yani dakika mbili mbele unakuta wapo juu. Kwa hiyo inabidi yule Mohamed Damaro afanye coverage kubwa sana eneo la katikati, kwa sababu hawa viungo wanaocheza nao wengi wanakuwa juu. Sasa wakipoteza mpira, kazi ya Damaro inakuwa kubwa sana, kwa sababu lile eneo linakuwa kubwa, anabidi akave eneo kubwa sana. Kwa uwezo wake, kwa physicality yake ni ngumu. Kwa hiyo unakuta sometimes anachelewa kwenye matukio, unakuta anafanya rafu ambazo unaweza ukatafsiri kwamba ni hazina ulazima. Sio, unaelewa vizuri? Anakuwa anachelewa kwenye matukio, kitu ambacho kinampelekea anashindwa kuoperate. Na ndio maana nikasema anahitajika kiungo wa hivyo, kwa sababu anaweza akaja kiungo namba 6 mwingine mzuri, lakini kwenye system wise akajikuta yuko isolated eneo la katikati, yani manake akawa kama ametengwa, mkadhani kwamba haperform vizuri. Kumbe timu yenyewe inapenda wachezaji wengine wote wanapenda kucheza juu, viungo wenzake ambao pengine wangekuwa wanampa option ya kufanya coverage wanakuwa wapo juu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni rahisi sasa kiungo wakati kupotezwa na mfumo wa timu au kushaini kulingana na mfumo wa timu jinsi ulivyo. Kwa hiyo Mohamed Damaro sio mchezaji mbaya, lakini anahitajika mchezaji mwingine mwenye sifa hizo ambaye atakuja kupatna na namba 6 ambaye atakuwa na uwezo wa kulinda vizuri ile safu yake ya ulinzi na vitu kama hivyo. Ndio hapa ndio soka linapopikwa. Sio, umeelewa vizuri? Yes, wanahitajika pia watafute mshambuliaji mfanisi mzuri zaidi na mwenye uwezo pia wa kufanya majukumu mbalimbali kwenye eneo la ushambuliaji bila kuathiri ufanisi wake wa kufunga. Dube ana uwezo wa kufanya mambo mengi, lakini ufanisi wake wa kufunga upo chini, na hii kuelekea mwisho wa msimu ndo amezidi kuwa chini zaidi.
Depo
Depu anajua kufunga. Nasema kuna baadhi ya nafasi akipata anazitumia, lakini kuna vitu vingi sana anakuwa haviofi kwenye timu. Sababu Young Africans wachezaji wanaowazunguka wanabidi wachezeshwe pia. Mshambuliaji asiwe mtu wa kukaa kwenye nafasi tu peke yake. Kwa hiyo anahitajika mshambuliaji mwenye sifa za kama Dube, lakini mwenye ufanisi pia, mwenye uwezo wa kufunga, yani mwenye uwezo zaidi ya Prince Dube, kwa sababu Depu yupo lakini bado unaona anatumika Dube na vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu anatumika Dube, maana yake anahitajika mchezaji mwingine ambaye atakuja kumchallenge Dube moja kwa moja na atakaokuja kuongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji, pamoja na maeneo ya mawinga pia waboreshe.
kule
Yaani sijui kama umenielewa. Yaani ni karibu kikosi kizima nimetaja. Kwa sababu gani? Niki picture Young Africans hicho wanachokiofa sasa hivi inaniaminisha kwamba msimu ujao foundation ya kikosi ikiwa ni hawa hawa wata lose, watapotea sana. Kwa hiyo inahitajika waje waanze kupata project nyingine. Sasa unapokuwa umeingia kwenye kubadilisha project, kuanza project, kusuka project mpya, timu nyingi hapa huwa zinapotea. Umenielewa? Liverpool tunaona baada ya kuondoka ile project ya kina Mohamed Salah, kina Mane, sijui kina Firmino, kina wanaozidi kuondoka kina Robertson, kina Trent, sijui wameondoka kina Wijnaldum, wamekuja hawa wengine wakina Mac Allister, Gravenberch, sijui nani, unaona wanavyo struggle. Manchester City the same, unaona wana struggle baada ya kuanza kureshuffle kikosi chao. Umeelewa vizuri? Timu kama United the same, sio, unaelewa vizuri? Real Madrid the same, kwamba wanaondoka kina Luka, wakina Toni, wakina sijui Casemiro, wakina wamekuja wengine hawa, timu imeenda back to back misimu miwili pasi na ubingwa. Sio, unaelewa vizuri?
Sasa katika kipindi ambacho unaweza uka dominate huku umefanya reshuffle, lakini unabidi uwe strategic sana